Naitwa Melkizedek Maximilian Mwambungu, mkuu wa kanda ya mapango ya Amboni. Mapango haya umuhimu yake ni kwamba miaka ya nyuma, kama mlivyosema vitabu vya Mungu, kwamba dunia iko chini ya nini? Chini ya maji. Kwa hata mapango pia yalikuwa chini ya maji. Kwa hiyo bahari ilipohama ndio ikaanza nini? Hizo picha tunazoziona haya mapango. Kwa hiyo original ya mapango ni bahari, uwepo wa maji. Sasa maji yana tabia, yanapotoka au yanapokaa sehemu yanatoa features mbalimbali. Kufika hatua sasa kuna feature unaweza kuona, mbona kama simba. Ukaangalia vizuri ukasema, mbona kama malaika. Kwa hiyo Mungu ana maajabu yake. Sasa kutokana na historia hiyo kwamba mapango haya yana features ambayo ya kuvutia na ya kushangaza, ikawapelekea wenyeji wa maeneo haya ya Tanga kutumia maeneo haya ya matambiko, na mzimu mkubwa unaotambulika hapa kwamba ni mzimu wa mabavu, kwamba huwa wanakuja hapa kuomba dua zao na nini, kusolve matatizo yao na wanafanikiwa. Kwa hiyo mapango haya yana asili ya wenyeji wa hapa, wanayatumia kama sehemu ya kuabudu, ukiachana na hizo features tofauti tofauti. Lakini mapango haya kwa sasa yako chini ya Mamlaka ya Hifadhi ya Ngorongoro, na serikali inaweka nguvu kubwa sana katika kuyaboresha. Kwa hiyo tangu Mamlaka ya Hifadhi ya Ngorongoro tumechukua mapango haya kutoka kwa Department of Antiquity DOA. Cha kwanza tulichokifanya ni kuhakikisha usalama na ulinzi maeneo haya. Sababu utalii ni starehe, lakini silaha ya kwanza ya utalii duniani ni usalama.
Michael Makombe ni afisa mkuu masoko kutoka Mamlaka ya Hifadhi ya Ngorongoro. Kwa hiyo kwa kupitia fursa hii mamlaka iliona ni vyema sana kuhakikisha basi tunatangaza vivutio vyetu vya utalii ili kuhakikisha wageni au watalii waweze kutembelea maeneo yetu, waweze kuona vivutio tulivyo navyo, na baada ya hapo tuweze kuongeza mapato kwenye taasisi yetu kwa maendeleo ya shirika letu, maendeleo ya nchi yetu pia. Hivyo basi napenda kuchukua fursa hii kuwahamasisha wananchi wa mkoa wa Tanga, kuwahamasisha Watanzania kwa ujumla waweze kutembelea mapango yetu ya Amboni. Cha kwanza ili kuburudisha akili zetu, lakini cha pili kuona mandhari nzuri tulionayo na historia ya mapango haya ambayo tumekuwa tunayasikia kwa miaka mingi. Eneo ni rafiki na linafikika kiurahisi kabisa kutoka Tanga mjini.